Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna habibana wa rasulana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah ta'ala rahmatan lil alamin. Wasallim tasliman kathira, amma ba'd. Katika video hii insha Allah ta'ala tutaelezea siri adhim ya Qur'ani katika kuwasuluhisha watoto, yani kuwafanya watoto wema, kuwa watoto wenye kushughulika na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafanya watoto wawe ni wachaji Mungu, kuwabadilisha katika hali zao ili wawe ni watiifu kwa wazazi wao, vile vile wawe ni wachaji Mungu wa kisawa sawa. Kwa hivyo hii ni faida adhimu nimependa au napenda kuielezea katika video hii insha Allahu taala, iwe ni hadia, ni zawadi kwa wote katika mujtamaa wetu, tufaidike nayo kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala. Na kabla ya kuanza kuelezea faida hii, bila shaka ni jambo zuri, jambo la kheri kabisa kwa kuanza kwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faida hii nitaielezea kwa kisa ambacho kwamba kilitokea katika nchi ya Misri. Kisa chenyewe ni kwamba kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa na watoto wake. Watoto wenyewe walikuwa hawapendi kuswali, hawataki ibada, ni watoto ambao kwamba wamejikita katika anasa, wamejiingiza katika starehe, wanaonekana katika sehemu za burudani, wanashughulika na simu, wako katika mitandao ya kijamii, yani wamekuwa katika dunia, wamejitoa katika mambo ya kheri, mambo ya taa na vile vile mambo ya ibada. Likawa linamtia dhiki sana mama kama huyu, hajui ni namna gani anaweza kulitatua tatizo kama hili na kuwafanya watoto wake ni watoto wema, watoto wa kheri, watoto watiifu na vile vile ni watoto wachaji Mungu. Siku moja alifunga safari kwenda kumtembelea rafiki yake katika mtaa mwingine wa moja katika miji ya Misri. Alipoenda kule kumtembelea rafiki yake, wamekaa wakizungumza, wakifurahika, wakipeana habari za maisha, ushauri ama mambo yanaendelea katika dunia. Almuhimu, walikuwa katika furaha, wakizungumza, wakicheka. Ukafika wakati wa swala, mubashara tu kulipoadhiniwa, basi wale watoto wa yule mwenyeji ambaye huyu mama alienda kumtembelea ama kuitembelea ile family, aliwaona wale watoto bila ya kuambiwa, bila ya kukumbushwa, wao wenyewe watoto tena wadogo, aliwaona kila mmoja anakimbilia mahali pa kutawadha kwenda kuchukua wudhu na wakaanza kuswali swala ya faradhi ambayo kwamba ilikuwa imekabili wakati ule. Hili jambo likamfurahisha huyu mama kwa kuwaona wale watoto ambao kwamba wamekwenda haraka kutekeleza ibada ya swala ya faradhi bila ya kuambiwa. Hili jambo likamfurahisha, na yakaja mazungumzo sasa na yule mwenyeji wake, akamwambia, mimi nimefurahishwa sana na vile tabia na mambo wanaoyafanya watoto wako. Mimi niko na watoto nyumbani ambao wamefikia umri wa wafaa sasa kuanza kuswali, wengine ni umri wa miaka 7, wengine wamefikia umri wa baligh ama zaidi, na nimejaribu sana kila namna kuweza kuwanasihi watekeleze ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, waweze kunufaika katika maisha yao duniani na vile vile kesho akhira, wapate radhi za Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini kila nikijaribu kuambia, kila nikijaribu kuwanasihi, bado hawataki kusikiliza nasaha yangu, hawataki vile vile kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Je, nipe siri. Ni siri gani ambayo kwamba wewe unaifanya ikapelekea watoto wako wakawa ni wenye watoto watiifu, watoto ambao kwamba yani wana hamu na ibada bila ya kuambiwa na bila ya kushurutishwa na vile vile bila kukumbushwa? Nipe siri, ni siri gani ambayo kwamba wewe umeifanya mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akawajalia watoto wako katika hali hii ya salah, hali ya wema, watoto wachaji Mungu na watoto vile vile watiifu kwa wazazi wake? Akaambia ni siri adhim na ni siri nyepesi ambayo kwamba mimi nimeisikia kwa shekhe mmoja akielezea siri kama hii, na mimi nikawa ni mwenye kuitabikisha katika maisha yangu, nikawa sasa naifanyia kazi siri hii. Akamwambia, je, ni siri gani? Akamwambia siri yenyewe ni, akamwambia siri yenyewe alimsikia shekhe mmoja akielezea kwamba ukitaka watoto wako wawe ni watoto wema, wawe ni watoto wachaji Mungu, washughulike na ibada, basi kila unapomaliza kuswali swala zako za faradhi, basi zisome aya hizi tatu, zisome aya hizi tatu, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona mabadiliko. Sema aya zenyewe shekhe akazitaja na mimi nikaanza kuzifanyia kazi. Baada ya wiki moja tu hali ikawa mzuri, na walillahi alhamdu, na mimi nikashikilia, ndio kaona watoto wangu vile alivyo. Aya zenyewe akamwambia ni hizi, ni aya kwanza ni aya ya 40 katika Surat Ibrahim inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim, rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Unasoma tu mara moja. Asema aya pili iko katika Suratul Furqan aya ya 74, aya 74 katika Suratul Furqan. Aya yenyewe ndio hii, a'udhu billahi minash shaitani rajim, والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Vile vile utaisoma mara moja tu. Na aya ya mwisho ambayo kwamba Sheikh alielezea ni Kipande cha aya katika Suratul Ahqaf aya 15 inayosema, ye akachukua sehemu ya ile aya, nayo inasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Hii ni aya, sehemu ya aya katika Suratul Ahqaf aya 15. Asema nikawa nazikariri hizi aya kwa muda, yani kila baada ya swala, basi nikawa na tija yake. Huyu mama baada ya kusikia maneno kama haya, aliomba na rafiki yake yule alikuwa kumtembelea, asema nami nikaanza kuyatabikisha, nikaanza kuyafanyia kazi, nikaanza kuifanyia kazi. Hii ni faida. Kila baada ya swala anasoma aya hizi. Soma katika Suratu Ibrahim, Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Vile vile anasoma aya hii katika Suratul Furqan aya ya 74 ikisema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hapa ni unasoma hivi: rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hapa ndipo unapotaka kusoma nake ndio dua, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Vile vile akawa na kariri aya hii, sehemu ya aya hii katika Suratul Ahqaf aya 15 ikisema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Asema huyu mama akaanza kuzisoma hizi aya ambazo kwamba ndani yake ni dua. Kila baada ya sala ya faradhi yeye anakariri, akishapiga salamu alaykum wa barakatuh, assalamu alaykum wa barakatuh, anaomba hizo dua miongoni mwa dua zake. Asema akaanza kukariri kuzifanya kila baada ya swala ya faradhi. Baada ya wiki moja peke yake akaona mabadiliko kwa watoto wake. Watoto wakaanza sasa kupenda ibada, wakaanza kuswali bila ya kuambiwa, wakaanza sasa kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kurudi kwa Mola kiuhakika, na vile vile wakawa ni watiifu kwa wazazi wao. Huyu mama hakuacha kuifanyia kazi faida kama hii, aliendelea akitarajia kwamba watoto watazidi kuwa wema, watazidi kuwa wachaji Mungu na watarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu, ili Mola Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwatengezea maisha yao ya dunia na vile vile maisha ya akhira, kwa sababu alitaka kujenga mustakbali kwa watoto wake, wawe ni watoto wema, watoto wenye kusuudi, wenye kufaulu katika maisha yao. Kwa hivyo akaitumia faida kama hii na akaona natija yake na siri yake kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na mimi na wewe, ikiwa tuna watoto ambao wametoka katika njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala na wataka kuwaregesha katika ibada, kuwaregesha katika toa, kuwaregesha katika mambo ya kheri, basi ifanye kazi faida hii, na insha Allah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona natija yake na siri yake katika maisha ya watoto wako. Kwa hivyo hii ni faida muhimu, na Ili izidi kufaulu ni kwamba ujalie huu ni uradi wako, kila baada ya sala unasoma, unasoma, unasoma. Usifanye kwa muda kisha ukaacha, la, endelea, endelea, iwe ni katika uradi wako, basi Mwenyezi Mungu atazidi kuwajalia watoto wako wawe wema, kwa sababu kila ukifanya, ukizidisha katika mambo ya kheri katika dua, na ndio wazidisha katika kutengeneza na kuwafanya watoto wako wafaulu katika maisha yao, katika dunia yao na vile vile katika akhira yao. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuwafike kila la kheri na tujalie inshallah watoto wetu ni watoto wema wenye kushikamana na ibada na taa, vile vile wawe ni watoto wachaji Mungu kwa baraka na siri ya Qur'ani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.